Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa kuwa neema yako ni kuu katika maisha yetu. Tunapoanza kipindi hiki sasa, tunahitaji Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Akili za kibinadamu, elimu za dunia, bila Roho Mtakatifu hakuna yeyote atakayeguswa. Hivyo nakusihi ukapate kutawala wewe kuanzia mwanzo hadi mwisho, ili jina lako pekee liinuliwe na watu wakuone wewe. Ninakutukuza maana umesikia na utafanya zaidi ya hivi tuombavyo, maana we ni Mungu wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Siku ya jana tulianza kuangalia wema wa Mungu, tukamwona mtu gani tulianza naye jana? Alikuwa ni nani? Musa. Musa. Leo tutaangalia Daudi. Sasa ni kwa nini tunawaangalia hawa watu? Kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia mara kadhaa, mtakuta hii sentence nikirudia mara nyingi katika masomo yangu ya kwamba hakuna namna yoyote ambayo tunaweza kufanikiwa katika vita ya kiroho bila kuangalia wazee wa zamani walifanyaje. Kwa sababu kizazi hiki hatuna kitu kipi hata kimoja. Kwa hiyo ukihitaji uweze kupambana vizuri, lazima uanze kuangalia wazee wetu wa zamani. Hivi wazee walipambanaje? Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 fungu la 45 hadi 47. Hivi tuna maiki nyingine? Oh, kama ipo mtu mmoja anisomee kwa sauti hapo isikike vizuri. Kuna maneno nataka uyapate hapo. Leo tunaangalia Daudi na wema wa Mungu. Jana tumemwangalia Musa. Hivi siri ya Daudi ni nini katika maisha yake? Tutaangalia vitu kadhaa ambavyo unaweza ukafikiri ulikuwa unavifahamu, lakini leo viangalie katika mtazamo mwingine. Daudi ni kati ya watu ambao sijawahi kuchoka kuwasoma. Kila wakati nikiangalia mambo yake nakuta kitu kipya. Samueli wa kwanza sura ya 17 fungu la 45 hadi 47. Msomaji, kama umepata unaweza ukasoma sasa.
Samueli wa kwanza sura ya 17 na fungu la 45 kuendelea.
Ndio. Ndio.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na panga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Ndio.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Rudia neno ili.
Ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa
Ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa
yuko Mungu katika Israeli.
yuko Mungu katika Israeli. Hilo neno lipigie mstari kwenye akili yako, maana huo ndio msingi mkubwa wa ushindi wa Daudi. Sisi wakati mwingine tunahitaji Mungu atende mambo ili sisi tuonekane, ili wajue, ili waelewe kwamba kuna mtu anaitwa fulani. Siri ya Daudi anasema mimi sitaki kujulikana sana. Anasema lengo langu ni ili dunia yote ijue kuna Mungu katika Israeli. Haleluya. Hiki ndicho kitu cha kwanza kabisa. Hebu tuanze kuangalia chimbuko lake ni nini hasa. Chimbuko la Daudi ni nini? Kila mmoja anajua habari ya Daudi ya kwamba Daudi alikuwa ni mtoto wa maskini. Nimesemaje? Alikuwa mtoto wa maskini na kuna ushahidi wa kibiblia. Familia yake ilikuwa sio familia inayojulikana sana. Ilikuwa familia duni. Familia ya Yese katika watu wa Yuda, asingelitajwa hata pakitokea vikao vya viongozi wa koo za Daudi, amini za Yuda, asingeliweza kuitwa Yese. Ukitaka ujue kwamba alikuwa ni maskini sana, kwa Waebrania mtu ambaye hamiliki ng'ombe ila anamiliki vikondoo, huyo ni maskini.
Ndio sababu kaka yake wakati Daudi ameenda kupigana anamwambia, ninakujua tabia yako, wewe ni mtu unayependa vita, kondoo wale wachache umewaacha na nani? Anatokea familia ambayo hata haina umaarufu wowote. Daudi ni mtoto ambaye ana utata mwingi kwenye kuzaliwa. Utata uko wapi? Utata, wanatheolojia wanasema walikuwa na ugomvi na baba mzee Yese na mama yake na Daudi. Maswali yalikuwa hivi, huyu ni mtoto wangu kweli? Habari ya jioni. Alafu mama anasema kweli ni wa kwako. Anasema mbona nikimtazama hafanani fanani na wenzake. Alafu mwisho inabidi tu useme anafanana na mjomba wako aliyekufa zamani, wewe ulimuona. Ukitaka ujue hiyo, nenda kaangalie Daudi anapoandika mashairi yake, anasema mama yangu alichukua mimba hatiani. Mimi sielewi kwa nini, lakini nyie watu wazima mlioko hapa, vijana wanaweza wasielewe, lakini watu wazima mlioko hapa naweza mkaelewa zaidi kuliko kizazi hiki cha leo. Watoto waliokataliwa sana katika familia ndio waliokuja kukomboa hizo familia. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Nendeni mkachunguze sana waliokuwa wananyanyaswa, walikuwa wanaonekana kwamba hawafai, wale duni waliokuwa wanaitwa wako ovyo kabisa. Kuna dokta mmoja ambaye ni kati ya watu ambao nawakubali sana, anaitwa Dr. Myles Munroe. Yeye wakati anasoma shuleni alikuwa anaitwa Zezeta, lakini ndiye aliyekuja kubadilisha watu wengi sana duniani, pamoja na mimi nayeongea na wewe pia. Haleluya. Daudi anatokea kwenye familia kama hii, lakini siku moja, kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani yake, akiwa anachunga kondoo wa baba yake, wakati wanajeshi wa Sauli wanafanya mazoezi, yuko hapo na yeye anapiga kinubi chake. Ndiyo sababu nawaambia usiache kuitumia talanta yako kwa kigezo eti hujapewa nafasi kanisani. Umeisikia vizuri hiyo? Kuna mtu anakuambia naona kanisa halinitumii vizuri. Usisubirie kutumiwa. Tumia talanta ulio nayo. Daudi alikuwa hata kanisani hajulikani, lakini mwenyewe tu akaanza anapiga kinubi chake, yuko porini anapiga kinubi chake. Na wakati askari wamepumzika, wametulia, huenda askari mmoja akaanza kusikia kuna kinubi kinapigwa mahala fulani, na huenda akasogea taratibu. Naongea jinsi ya kibinadamu. Huenda akaona mbona kama kinalia kwa staili ambayo inauburudisha moyo wangu, najisikia vizuri, na huenda akawaambia wenzake, nyamazeni, msipige kelele. Wakasikiliza jinsi anavyopiga, wakamsogelea, wakagundua baada ya kondoo kula na kushiba ndio wakati wake wa kufanya mazoezi. Nisikilize we kijana, hii kusaidia kwenye maisha. Kuna kazi ambazo Mungu amekuandaa kuzifanya hapo baadaye. Sio lazima kwamba utaifanya leo hiyo kazi, lakini usiache kufanya mazoezi ya kazi hiyo leo. Kama hujanielewa sema rudia, nitarudia. Narudia. Unaweza ukajikuta hapo ulipo wewe, Mungu amepanga kabisa ya kwamba kuna kazi fulani kubwa iko mbele yako, lakini hujaifikia sasa. Hivi ninavyoongea na wewe, kuna uwezekano kabisa unafanya kazi ya utumishi kwenye nyumba ya mtu kama houseboy, lakini ndani ya moyo wako unajua Mungu amekuandaa kwenye kitu kingine zaidi ya hapo. Usiache kufanyia mazoezi kile ambacho kiko ndani yako kwa sababu hujafikia pale ulipo. Hapana, anza mazoezi leo, maana Bwana atakufikisha alipoahidi. Nani asiyejua habari ya Abraham Lincoln ambaye alikuwa tu ni karani wa mahakama? Hata walivyokuwa wanakatiza kumtazama hivi, watu wanamwangalia wanasema huyu ni karani tu wa mahakama. Kumbe kila kukicha target yake ni kuwa mwanasheria, na huenda hata wengine walimnyanyasa bila kuelewa wanamnyanyasa nani, lakini baadaye ndiye amekuja kuwa rais wa Marekani. Haleluya. Ngoja nikwambie sera hii kwenye maisha yangu, na wewe ichukue, itakusaidia kwenye maisha yako pia. Nimejiwekea kanuni kwenye maisha yangu. Sitaki kumdharau mtu yeyote, sitaki kumshusha mtu yeyote nayemuona mbele yangu kwa kigezo cha nguo zake alizovaa, kwa kigezo cha elimu yake aliyonayo. Sitaki kuingia huko kwa sababu sijui huyu mtu amepangwa kuwa nani kesho. Haleluya, haleluya.
Wewe heshimu kila mtu. Hujui unayeongea naye leo ni nani. Daudi alikuwa tu ni wa kawaida hivi, lakini kumbe wakati yuko pale na ni kijana mdogo kule katika ufalme, Mungu amemkataa Sauli. Biblia inasema wakati Mungu amemkataa Sauli, maana Sauli aliyakataa maagizo ya Bwana. Jana tumeona hapa Mungu anasema utii ni bora kuliko mafuta ya beberu. Anasema na uasi ni kama dhambi ya uchawi. Mungu anasema hivi, natamani kumuona mtu ambaye ana nia ya ndani ya kufuata kile ambacho namuelekeza kuliko mtu mkaidi. Wakati mtu anapokuwa mkaidi, Roho wa Mungu anahama kwake. Nataka niweke vizuri hii. Kuna uwezekano unaponitazama unasema, lakini mchungaji, najijua kabisa kwamba kuna dhambi nimetenda. Je, Mungu hawezi kumuondoa roho wake kwa sababu nimeonekana kama mkaidi? Sikiliza vizuri. Wewe ambaye umefuatilia tangu jana tumeanza, hakuna mkamilifu hata huyu, hata mmoja. Lakini kuna tofauti ifuatayo. Kuna mtu ambaye anamkosea Mungu kwa makusudi, kwa kutaka, yaani ameamua kabisa sitatii Mungu anachotaka. Ni tofauti na mtu ambaye anajikuta ameteleza. Kama umenielewa nipungie mkono. Hawa ni tofauti kabisa. Huyu mtu ambaye ni mkaidi kabisa kama Sauli, Roho wa Mungu anahama kwake. Biblia inasema Roho wa Mungu akahama kwa Sauli na roho mbaya akaingia. Kuna mtu mwenye chupa ya maji hapa anisaidie kitu fulani hivi, nifundishie. Kuna hii nimeiona hapo nyuma mchungaji, hiyo hapo. Sasa shida ikiwa na lebo watafikiri natangazia biashara ya kampuni. Kumbe sijalipwa biashara hapa kwamba tutangazie. Asante sana. Ngoja nifanye hivyo asijue hata ni kampuni gani. Wameshaona tayari, kuna watu wana macho makali sana. Mnaiona hii chupa jinsi ilivyo eh? Naongea na watu na binadamu. Mnaiona hii chupa jinsi ilivyo? Aha. Hii chupa ina nini? Ina maji kiasi gani ukiangalia? Kama robo hivi. Je, ikatokea haya maji nimeamwaga yote kabisa yakaisha, hii chupa tunasema ni tupu. Kwa jibu ulilonipa kwamba hii chupa ni tupu, unaniambia kabisa fizikia hujafundishwa. Habari ya jioni. Physics inasema hivi, hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa kitupu kama hiki, kwamba kama hakuna kimiminika kutakuwa kuna hewa. Tuko sawa sawa? Kwa hii chupa ina robo maji, lakini sehemu iliyosalia ni hewa. Ijapokuwa mtu wa chemistry ataniambia hata maji ambayo unasema mchungaji hapo ni mchanganyiko wa hewa mbili, oxygen na hydrogen. Lakini iko hivi, hii ni mfano mzuri. Haya maji tukiyamwaga yote yakiisha, hewa inabaki. Tukihitaji tuitoe gesi au hewa yote iishe kwenye hii chupa hapa, itatubidi tuijaze kitu gani? Maji. Tukiijaza maji, gesi inatoka. Sasa unisikilize, hakuna mwanadamu ambaye anakaa bila roho yoyote. Kama roho wa Mungu hayupo, roho wa shetani yupo. Yaani hakuna mtu ambaye anasema, ukimuuliza bwana we una roho wa Mungu, anakuambia hapana. Una wa shetani, anakuambia hapana. Sasa wewe una yupi? Sasa nipo katikati. Kwa shetani simo na kwa Mungu simo. Hakuna mtu wa namna hiyo. Sasa sikiliza. Kitendo cha roho wa Mungu kuondoka kwa Sauli kwa sababu ya ukaidi wake, roho wa shetani akaingia ndani yake. Nataka uone huu mpangilio jinsi unavyokwenda. Ndio maana hata wewe ambaye unaendelea kuwa mkaidi kwa Mungu, usidhani kwamba roho wa Mungu ataendelea kukaa ndani yako siku zote. Kuna saa inafika anasema siwezi kupambana na mwanadamu, ataondoka. Na akiondoka kwako, sikiliza vizuri hii, kanisa la Mungu, napoongelea kanisa la Mungu siongelei jengo, halitakaa bure. Roho huyu atahama, ataenda kwa mwingine, na mwingine atakuja kuijaza nafasi yako. Sasa anahama kwa Sauli, Biblia inasema roho mchafu akaingia, lakini Biblia haituambii Roho wa Mungu aliyeondoka kwa Sauli alienda wapi wakati huo? Naomba unisikilize hapa vizuri, hatua kwa hatua. Ni kana kwamba yule Roho wa Mungu ambaye alikuwa anaongoza uwezo wa Sauli wa kutawala Israeli, ni kana kwamba alikuwa bado anazunguka akitafuta pa kwenda. Ndipo Mungu anamtokea Samueli, anamwambia nenda katika nyumba ya Yese, pale nimempata mtu anayefurahisha moyo wangu, naye anaondoka moja kwa moja. Samueli pamoja na kwamba ni nabii, hey, nisikilize, pamoja na kwamba ni nabii na Mungu amemtokea, lakini naye alikuwa na woga. Sikia maneno haya, anamwambia Mungu, nikienda Sauli akijua nimeenda kumtia mafuta mtu mwingine, kwenye kuua ataanza na mimi. Na mzee alikuwa anataka aendelee kuishiishi kidogo. Unajua, usijidanganye, hakuna anayetaka kufa hata kama miaka imefika 90. Nyumba ikiungua, bibi wa miaka 92 anasema nitoeni. Huyu huyu ambaye alikuwa anasema jamani, nimechoka na hii dunia. Wewe Samueli, si Mungu ndiye amekwambia? Anasema ndio. Mbona tena unaogopa? Anasema Sauli ni katili, anaweza akaniua. Ndipo Mungu anamwambia basi ngoja nikupe mbinu. Anasema nenda ukajidai kama vile umeenda kutoa sadaka. Nenda. Watu wakikuuliza usiwaambie unakwenda kumtia mafuta Daudi, waambie nimeenda kutoa sadaka. Na kweli anafika, watu wote wanamjia pale, wengi wanamwambia mzee, umekuja kufanya nini? Anasema nimekuja kutoa sadaka kwenye nyumba ya Yese. Lakini kiukweli sio sadaka, anamtafuta Daudi. Nisikie we mzazi, mtoto wako ulienea hapo nyumbani, hujui unamlea nani, kuwa makini. Haleluya, haleluya. Hujui. Anamwambia mzee Yese, watoto wako wako wapi? Asema wapo, Bwana ameniita nikamtie mafuta mmoja wapo. Anasema wakaitwa wote, kila mmoja anayekuja, kila akija Roho wa Mungu anasema sio, Roho wa Mungu anasema sio, Roho wa Mungu anasema sio. Ghafla anamuuliza, watoto wote wako hapa? Mwisho anasema kuna mmoja, yani sikiliza, kuna mmoja, lugha ya Kiebrania iliyotumika anaitwa hakaton. Yani maana yake kuna kamoja ni kadogo hivi. Yani katika listi ya watu ulioniambia na sifa ulizosema kwamba kuna mtu Mungu anamtafuta, huyo kwenye listi ya mtu hayupo. Anasema hatutakula mpaka aje. Anakuja, wakati kanatembea kanakuja, Mungu anamwambia Samueli, ndiye huyu, mtie mafuta. Anashika ile pembe, anamtia mafuta. Pale pale Roho wa Mungu akaingia ndani yake. Roho wa Mungu alitoka kwa nani? Alitoka kwa nani? Akaingia kwa nani? Haka sasa ndiko inabidi katumike kufukuza pepo kwa Sauli. Maana ameshikwa na pepo sasa. Kuna saa yuko katikati kabisa, anaendesha kesi, pepo wanamwangusha, hana nguvu tena. Ndipo akasema kuna kijana tulimpata porini, bila shaka kuna nguvu ya Mungu ndani yake, maana akipiga kinubi tunasikia uwepo wa Mungu. Akasema mleteni. Ndipo Kadaudi kanakuja, kanapiga kinubi, pepo wanakimbia. Zama hizo walikuwa hawakemei, ilikuwa ni kupiga kinubi. Mpaka baadhi ya watu wasiojua dini vizuri wakasema Sauli hakuwa amepagawa na pepo, ila alikuwa na ugonjwa wa akili. Kwa hiyo akipigiwa kinanda akili zinafanya nini? Au kinubi zinapoa, sema zinatulia kidogo. Kanapiga siku zote, kanapiga siku zote, lakini vita ikaibuka. Wakati vita imeibuka kati ya Israeli na Wafilisti, katika watu wanaokwenda vitani, haka kajamaa hakapo kwenye listi. Anasema wanajeshi wote waende vitani, lakini Daudi arudi nyumbani kwao. Sikiliza nikwambie, kuna saa Mungu anaweza kuruhusu ufikie mahala fulani na akakurudisha tena kule ulikotoka. Hujanielewa? Kutoka mchunga kondoo hadi mpiga kinubi ikulu. Tuko sawa sawa? Sasa kibao kinageuka, wengine wanaenda vitani, yeye haendi, anarudishwa tena, lakini Roho wa Mungu yuko ndani yake.
Sikia nikupe habari njema. Haijalishi watu wanavyokutazama, tunaangalia roho gani yuko ndani yako. Haleluya. Haleluya. Acha habari ya kuambiwa na watu, wewe uko hivi, wewe hutafanikiwa, wewe wengine mpaka wameanza kukutaja kwa dhambi zako. Acha wakutaje hivyo, usisikilize sauti yao. Kama roho wa Mungu yuko ndani yako, atahakikisha anakurudisha katika nafasi ambayo Mungu amechagua uwe. Kakarudi kule mnavyoelewa, kakatulia. Siri ya Daudi ya kwanza ilikuwa ni ujasiri. Hiyo iandike katika maisha yako. Na nina masomo ambayo nimefundisha, ukifuatilia vizuri katika YouTube yamepita masomo nafikiri mawili, namna ya kufukuza roho ya hofu. Mengine nimeelezea silaha ambayo anaitumia shetani sana. Ninachoongelea ni nini? Msione nikiyarudia haya, ni kwa sababu shetani anapenda kutisha, maana ndiyo silaha yake ya kwanza. Ndiyo sababu nikasema hata kama mchungaji anatumia Biblia kukuhubiria, hata kama anakuambia unabii kuhusu wewe, nikisema kuhusu wewe mnanielewa, anakuambia vitu halisi kuhusu wewe, hiyo sio kigezo ya kwamba roho wa Mungu yuko ndani yake. Angalia baada ya hapo anakuambia nini. Maana wengi sana kwa kutumia Biblia hii ataongea maneno ya kukutisha, hivyo kukufanya wewe uwe mtumwa wake badala ya kufanya wewe uwe na ujasiri wa kumtegemea Mungu. Sijui kama inaingia akilini hii vizuri. Kwa unashangaa anakuja kabisa anakuambia kabisa, wewe nyumbani kwenu mko 7. Unasema ndio. Wewe ni mtoto wa 3. Ni kweli. Anakuambia na ulivyokuja hapa kuniona leo mambo yako yako ovyo kabisa. Una barua tayari ya kufukuzwa kazini. Ni kweli unayo barua. Anakuambia sasa wamepanga kukumaliza kabisa. Tena nafuu umewahi. Kwa hili mambo yako yaende sawa, kuna maji nitakupatia. Utaenda kumwaga pale katika ofisi yako. Nitakupa chumvi nyingine, utaenda kuweka mahala fulani. Nitakupa mafuta, utaweka sehemu fulani. Yote unasimuliwa. Baada ya hapo unaambiwa ukitoka hapa baada ya maombi nenda kwa yule pale atakupatia vitu ambavyo vinatakiwa. Unafikiri ni bure, ukifika hapa unapigiwa mahesabu 500,000. Sasa kuna maswali ya kujiuliza. Huyu ambaye anatakiwa atoe 500,000 yupo kwenye hatari ya kufukuzwa kazi. Tuko sawa sawa eh? Ana msongo wa kufukuzwa kazi hivi karibuni. Mshahara wake haumtoshi yeye na familia yake. Alafu mchungaji unakuja kumtoa huyu mtu laki ngapi? 500,000. Alafu baada ya hapo unamwambia kwamba neema ya Mungu yatosha. Neema ipi? Sasa style iko hivi, baada ya kujazwa vitisho na hofu unaambiwa Roho wa Mungu ananiambia kwamba wako wachawi 7 ambao wanakufuatilia wewe. Wa 9 atakuja usiku wa leo. Kwa hiyo ukifika unipigie simu saa 8 ili tuweze kuomba pamoja. Nisikilize, tuache usanii wa kidini. Mtumishi wa Mungu ambaye Roho wa Mungu anakuongoza vizuri, unatakiwa umfundishe muumini namna ya kuomba na kupambana mwenyewe. Kwa sababu kuna siku hata wewe mchungaji au nabii, kuna siku utakufa. Sasa wewe ukifa, huyu mtu atakuja kuomba kwenye kaburi lako. Sasa lazima umfundishe huyu mtu namna ya kusimama yeye kama yeye. Lakini sio hivyo tu, siku hizi mitandao ya simu pia inagoma. Kuna saa unapiga simu hapatikani kwa sasa, na shetani anakuongezea kabisa kelele, anakuambia si unaona hapatikani, ndio tunakukwida kabisa. Sikiliza nikwambie, kama kuna kitu natamani sana, kila mtu anayedai, nimesema anayedai, maana hatuwezi kujua, Mungu ndiye anaweza kusoma moyo. Yeyote anayedai kwamba ni mfuasi wa Mungu, yeyote ambaye anadai kwamba amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, nachotamani awe nacho kwenye maisha yake ni hiki: jua kusimama mwenyewe kiroho bila kumtegemea mtu mwingine. Sasa unaweza ukasema mchungaji, lakini kuna saa inabidi tusaidiane. Ni kweli, Mungu ameleta karama ili karama yangu ikusaidie wewe na karama yako inisaidie mimi. Ni kweli kabisa, tusaidiane katika karama, lakini tufundishane kupambana. Umeelewa vizuri hiyo eh? Karama tumezitupa pembeni hapo kweli? Karama zipo, ndivyo au sivyo? Karama ziko pale pale. Kuna mwingine ana karama ya miujiza, itumie karama yako kwa ajili ya kujenga. Kuna mwingine ana karama ya uimbaji, tumia karama hiyo. Kuna mwingine ana karama ya kupambanua roho, Tumia karama kwa ajili ya kujenga. Kuna mwingine ambaye Mungu amempa karama ya ushauri, itumie. Lakini lazima tusaidiane ili kila mmoja ajue kupambana. Daudi alikuwa jasiri kweli kweli. Ndio siri yake ya kwanza. Ukitaka ujue alikuwa jasiri, muangalie siku anakwenda kutambulishwa. Kwanza aka jamaa kalitumwa kupeleka bisi hizi, watoto wetu wanaokula hizi bisi hizi, kalitumwa kupeleka na mikate na mandazi na nyama kwa ajili ya ndugu zake. Kamefika pale kakamkuta mlinzi wa kambi ya jeshi. Ile tu kanatokeza namna hii, kanasikia Mfilisti ameanza kutukana. Nataka niongee na watu kidogo hapa ambao wana maneno yafuatayo ili Bwana wasaidie wasilalamike. Kuna baadhi ya watu kila mnapohamia kwenye makanisa mnakuta wana ujenzi wa kanisa. Yaani kule ulikotoka walikuwa wana ujenzi, na huku unakokuja nako unakuta kwamba wana ujenzi. Mwisho unasema hivi, mimi nimeandikiwa kazi yangu ni kufika kwenye makanisa ambayo wanaanza kujenga, sifiki ambayo yameisha. Ngoja nikwambie, akina Daudi kila wakitokeza wanakuja wakati ule Goliathi ndio ananguruma. Haleluya. Haleluya. Wala usije ukalalamika, nisikilize kidogo. Kuna baadhi mnanitazama na mnanisikiliza vizuri. Familia yenu ni kama vile wanakutegemea wote, ni kama vile wanakutegemea. Mtoto wa mjomba anakupigia simu ana shida ya ada, huku kwako nao wanahitaji ada, unakuta na mwingine yuko, yani wote kama vile wamekuangalia. Nisikilize, usikasirike, usinungunike. Siku watakapoacha kukupigia simu, ile milango ya uchumi itafunga yote. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Yote itafunga, itafunga yote. Yaani zile hela ambazo zinakuja. Ngoja nikwambie, kila ambaye Mungu atamuongoza kukupigia simu ya msaada wa kweli. Nimesema wa nini? Maana kuna feki. Ule msaada wa kweli. Wewe acha kulalamika na kusema sasa mbona wananiona mimi tu. Rudi kwenye magoti, mwambie Mungu, kuna mtoto wa dada anahitaji ada na unajua sina, fungua milango. Milango itafunguka. Weka nia ya kusaidia. Ukiweka nia ya kusaidia utakuwa mfereji wa msaada. Haleluya. Na habari njema ni hii, wewe ambaye ni mfereji wa msaada, mtu asikudanganye. Maji yakipitia kwako, hata na wewe pia utapata unyevu wa maji. Kwa hiyo baraka inakuja, lakini itabaki na ya kwako pia. Haleluya. Haleluya. Nione hivi hivi, niache hivi hivi. Nimeona mengi. Daudi yeye anasema nimepeleka vyakula lakini nakutana na Goliati. Alafu anamwambia mlinzi, huyo bwana anayetukana hapa, hakuna mtu ambaye amejitokeza kumshughulikia. Anambia wewe bwana mdogo, wewe. Kwa lugha nyingine unajipenda. Alafu anajibiwa, anaambiwa watu wote walioko hapa wameogopa. Kanaenda kanauliza mtu wa pili. Ile mtu wa pili anamjibu kidogo, kaka yake anatokea, anaitwa Yoabu. Yoabu anapojitokeza pale, anakuja anamwambia Daudi, unafanya nini hapa? Anasema nakujua tabia yako, wewe unapenda vita. Kenyewe ilikuwa ni kawaida. Ingekuwa kuna TV wakati huo, Daudi huwezi kumwona akiangalia mpira. Ila ukitaka mkae chini muangalie TV na yeye aone mieleka, aone sniper wanaolenga shabaha, aone vita ya Marekani na Vietnam. Ndio unakuta kanakaa kanaangalia na kujua tabia yako. Alafu baadaye kanafokewa, kanamwambia kaka yake, nimekukosea nini? Nisikilize.